Mkuu wa wilaya Morogoro, kulikuwa na tatizo kubwa sana la wamachinga mpaka ikampelekea Mheshimiwa Rais kutoa maagizo kwa viongozi wa mkoa na wilaya kabla ya wewe kuwepo hapa. Na kubwa zaidi lilikuwa ni namna ambavyo wamachinga walikuwa wananyanyaswa haswa na wagambo. Akatoa maagizo kwamba kusiwe na vurugu hizi. Wakapita viongozi wengi, lakini tumeona umekuja na ubunifu ambao yamkini unaweza ukawasaidia hawa machinga. Tumefika hapa katika soko hili la Kingalu, tunaona kuna baadhi ya vibanda. Vibanda hivi kwanza ni vya nini? Tuanzie na hapo.
Vibanda hivi tunavitengeneza kwa ajili ya wamachinga waweze kuwa na sehemu za kudumu za kufanyia biashara zao ambazo wana uwezo wa kumiliki wenyewe kama sehemu zao za biashara, na kuwatoa kwenye maeneo ya pembezoni mwa barabara ambapo walikuwa wanafanyia biashara kwa kuhamahama. Kwa hiyo unavyoviona hivi vibanda kazi yake ndio hiyo. Lakini nilipofika mimi kwanza nilikuwa ni kukaa nao. Nadhani tumekaa zaidi ya wiki 3 mfululizo, kila siku naenda nakaa nao kwenye maeneo yao, tunapiga story na waelewesha na nawajengea imani kwamba inawezekana. Kwa sababu ujenzi wa kama ile hapa unadhani kwamba unafahamu lazima utahitaji pesa. Na halmashauri haikuwa imetenga fedha yoyote kwa ajili ya ujenzi wa mabanda ya wamachinga. Lakini kwa kuwatumia wamachinga wenyewe wameweza kujenga mabanda yao. Kwanza tulianza na mabanda ya pembezoni kama unavyoona, ambayo tayari kuna wamachinga pale, wakatumia mirunda na mabati wakaweka kama uzio kuzunguka. Ikaja stage ya pili ndio hii unavyoiona, nikazungumza na watu wa Equity Bank, nikaunganisha na wamachinga, wakaanza kupata elimu kuhusu kupata mikopo, tukatafuta mafundi ambao ni loko, tukatafuta sehemu ambazo tunapata mbao kutoka kwa mafundi wadogo, nani wauzaji wadogo wadogo ili kupunguza bei, na ndio leo unaona tumefikia hapa. Kwanza tumeweza kupata mabanda 54 ya mfano.
Mabanda haya mmeyaweka karibu kabisa na soko kuu hili la Kingalu, na tunaamini pia humo kuna wamachinga vile vile. Vizimba vya humo ndani vimejaa mpaka mmeamua kuweka mabanda mengine hapa nje.
Ndani ni eneo la nafaka kwa sababu ni mazao mbalimbali ya mizizi, nyanya, mchele na vitu vingine. Kwa hiyo biashara iliyoko ndani sio biashara ambayo itakuwepo huku nje, isipokuwa tu kwa maeneo machache ambayo yaligawanywa kwa ajili ya maduka ya ndani, ambapo ni biashara za jumla, nyingine ni biashara za madukani. Lakini huku ni wamachinga wale barabarani ambao mitaji yao sio mikubwa, lakini pia wanafanya biashara. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tunafanya hapa, hii inaenda kuwa chachu ya kuliamsha soko pia kufanya biashara kwa kasi zaidi.
Wazo hili limetoka wapi? Maana wamepita wengi, lakini migogoro ya wamachinga ilikuwa bado ipo.
Wazo hili lilitokana na maelekezo ambayo tulikuwa tumepokea. Alipita RC hapa akasema tuangalie ni namna gani tutatumia ile eneo kwa ajili ya wamachinga. Sasa ile eneo lilikuwa linatumika kwa ajili ya parking, lakini kwa kipindi hicho ukiangalia parking hapa haikuwahi kuingiza zaidi ya shilingi 100,000 kwa siku, kwa sababu ni watu wanapaki, aidha wanaenda kwenye shughuli zao au makenta yanapaki. Lakini tukiweza kuwaingiza wamachinga hapa zaidi ya 350 mpaka 400, tukakaa nao hata wakilipa shilingi 200, 300, 500 au 1000 kwa siku, tuna uwezo wa kuingiza zaidi ya mara mbili au mara tatu ya kile ambacho kilikuwa kinatumika kwa parking.
Sifa zikoje za kuhakikisha mtu anakuwa na kibanda hapa?
Kwanza tulifanya zoezi la kuwaandika wamachinga majina yao kwenye mitaa yote ya Morogoro. Kwa hiyo tumeandika, tumepata wamachinga karibia 1300. Tukafanya zoezi la pili ni kuhakiki kwamba yule mtu kweli anafanya biashara ya umachinga, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukadhani ni machinga, lakini yeye anakodishiwa meza na mtu, kwa anamlipa yule mtu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanya biashara za meza, yani yeye ana meza zake 3, 4, 5, anachukua pesa kutoka kwa machinga. Sasa imebidi tuwahakiki, tuhakikishe kwamba kwanza tunapata watu wanaofanya biashara ili yule ndio aweze kutengewa lile eneo. Lakini kikubwa utaratibu ambao tutakaotumia ili mtu apate eneo, tutafanya kwa bahati nasibu. Tutaandika namba 1, kama ziko sehemu 500 tutaandika namba 1 mpaka 500. Kama ziko 600 namba 1 mpaka 600. Alafu tunazungusha kama gudulia lile pale. Unaokota, namba utakayookota ndio ya kwako, utaenda kusimama eneo lililopangwa kwa namba hiyo. Kwa hakutakuwa na upendeleo wa aina yoyote, hakutakuwa na namna yote mtu ataenda kushawishi apate namba, na hilo nitalisimamia mimi mwenyewe.
Kwenye mabanda haya pia, moja kati ya vitu ambavyo vinawavutia watu ni hayo mabango ambayo mmeyaweka, mnaita ni mitaa ya viongozi, mtaa wa Samia, mtaa wa Mpango. Kwa nini mmefanya hivyo?
Na ile nilikaa tu nikafikiria kama ubunifu na kuwasababisha wamachinga waweze kukumbuka kwamba zoezi hili limefanyika chini ya uongozi wa kina nani. Sisi tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alisema wamachinga wakae kwa utaratibu, lakini viongozi Kabla hujamtoa machinga, hakikisha unajua unampeleka wapi. Sasa kwa sababu tunatekeleza maelekezo yao, nikaonelea ni vyema basi hii mitaa tukaipa, kuna mtaa wa Mama Samia Suluhu, kuna mtaa wa Mpango, kuna mtaa wa Majaliwa na mtaa wa mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela, kwa sababu tunatekeleza maelekezo yao na wao ndio viongozi wetu.
Wewe
Na machinga mtaa wangu mimi haupo, mtaa upo kwa ajili ya viongozi wetu.
Sawa, tunajua una vyombo vingi vya kumfikishia Mheshimiwa Rais taarifa, lakini kupitia Wasafi tunataka umwambie Mheshimiwa Rais namna ambavyo umelitekeleza agizo lako la kuwatoa wamachinga kuwapeleka sehemu nyingine ambayo inakuwa kidogo ni rafiki kwao.
Kwanza sisi Morogoro hatutatumia polisi au mgambo kumhamisha machinga au mfanyabiashara mdogo, kwa sababu wafanyabiashara wadogo hawafanyi kwa kupenda, wanafanya kama njia ya wao kupata kipato chao cha kila siku, ni njia yao ya kutafuta riziki. Kwa hiyo tutafanya kila tunachoweza, tutakuwa wabunifu kuhakikisha kwamba tunawapanga kwenye mazingira ambayo yatawapa nafasi wao kupata riziki zao bila kutumia nguvu, bila kuwadhalilisha, bila kuwaonea. Ingawaje pia kuna mara nyingine tutatumia sheria na kanuni ili waweze kuzifuata, na naamini kwa sababu tunawaelimisha, kwa sababu tunawapa maeneo ambayo wao pia wanaona yanawafaa kwa biashara, tutaweza kulifanya hilo bila kutumia nguvu yoyote. Kwa hiyo kwa mimi binafsi niseme kwamba tutatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama anavyotaka yeye. Hataki mtu aonewe, hataki mtu anyanyasike, na ndicho ambacho tunajaribu kukifanya Morogoro.